Yes, karibu tena katika Bongo Fresh TV, chaneli yako maridhawa kabisa, na muda na wasahuni kuletee mchezo uliotoka kuchezwa hivi punde nchini Guinea kati ya Horoya mwenyeji na Simba Sports Club, mchezo ambao ulitoka 1-0. Mchezo huu ulikuwa unaonekana unaenda kwa kasi zaidi, lakini ulikuwa unachezwa, kuna vipindi ulikuwa unaonekana unaenda taratibu sana. Ni mchezo ambao ulikuwa Horoya akitumia mipira mirefu sana, mipira ya juu, kwa sababu wachezaji wake wengi walikuwa ni warefu zaidi ya Simba Sports Club. Mchezo huu dakika ya 18 Horoya walipata bao la kwanza, bao ambao lilitokana na mpira wa kona, na wakitumia advantage ya urefu wao wakapata goli. Lakini ni mchezo ambao Simba aliutawala hasa kipindi cha pili, uwanja ulikuwa kama umeinama. Simba walionekana kushambulia zaidi na wakikosa nafasi nyingi. Ndio Simba waliotawala sana mchezo huu kama wako nyumbani. Yeah. Simba walikosa nafasi nyingi zaidi, na ukizungumzia shot on target na shot on target, shot off target zote zilikuwa ni nyingi zaidi. Walitawala zaidi wakiwa kama wako nyumbani. Mchezo murua, mchezo wenye kasi, mchezo wenye hadhi kweli ya klabu bingwa. Horoya ni timu nzuri sana. Ni mchezo ambao kama ukupata kuangalia, ni mchezo ambao ulikuwa una hadhi ya kipekee sana. Lakini hata hivyo Manula alionekana kwa bora zaidi akiokoa penalty ambao dakika 71 iliyosababishwa na Onyango kushika mpira. Yes, unachotakiwa ni kusubscribe.